Wangapi wana furaha siku ya leo? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Amen, amen. Ya. Asante sana. Niombe tutulie, hii ni ibada. Na wale mnaokuja na harusi, na waomba sana mwingie kwenye ibada na mtulie. Hatutaki kuona mizunguko mizunguko mingi mkatuharibia usikivu, maana tuko kwenye ibada, tuko mbele za Mungu, si sawa? Na mtulie. Na nimewambia tukimaliza ibada hii tunaunganisha na ibada ya ndoa, na nitaomba kabisa kwa heshima nisione watu wanazunguka kule nje, na mashemas, msiangalie sura ya mtu. Ukiona mtu yuko kule nje, mwambie ingia kwenye ibada, si sawa? Shemasi nyingine, msiangalie sura ya mtu, hii ni ibada. Muingie, usiangalie na nani, mwambie ingia ndani, tusikie neno la Mungu, si sawa? Niombe mashemasi mkae pale mlangoni, hatutaki kuona watu wanazunguka zunguka kule nje wakatuharibia usikivu. Tafadhali sana naomba hata awe nani, mwambie kabisa waingie kwenye ibada. Hataki kuona mazungumzo kule nje, mazungumzo yote yale, naomba watu waingie ndani. Nafikiri imekaa vizuri, si sawa? Tusione watu wanaendelea na mazungumzo yote yale, maana hii ni ibada. Jamani, tunaelewana, si sawa? Haleluya. Tulikaa wazee tuka na mama yetu Twalecho. Alisema msio mnaniita mimi mtu wa Kongo, mniite mimi ni Mtanzania. Ya, amen. Alikuwa kwenye huduma huko Bunda kwa taifa nilionayo, na Mungu alimtumia huko. Sasa alipokuja mbia Jumapili tuhubirie, akishamaliza mimi nitasimama kwa ajili ya ibada ya ndoa. Nafikiri mambo yamekaa hivyo. Amen, amen. Ni heshima yangu, nataka nimkaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Anapokuja kwenye madhabahu ya Bwana, tumpige Yesu makofi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema asante kwa sababu Mungu ametupa muda. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tena asante kwa watumishi wa Mungu, mchungaji pamoja na baraza, Mungu awabariki. Tunasema tena asante kwa kanisa lote kuona leo kuna ubaridi, lakini watu wamepambana mpaka kimeeleweka, wamefika kanisani. Pigia Yesu Kristo mikono. Amen. Mungu wetu ni mwema. Kwa wale wageni washasikia jina yangu, nasema mimi si Mkongo. Unaelewa? Hakuna Mkongo mbinguni, hakuna Mtanzania mbinguni. Mbinguni ni watu tu wa kwenda mbinguni. Kiona watu wa makabila makabila hao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kama niko kama miaka 5 sihudumii kanisani kwetu, sionekani kanisani zile za Kongo. Niko hapa, niko Tanzania, niko wapi, niko Afrika Kusini, natoka huko naenda huku. Yesu nikasema tena kama nikifa sijui wanani watanizika. Kwenye mauti tanikuta na ndio wenyewe watanizikaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuongee mawili matatu kwa siku ya leo. Mimi naitwa Rachel Debora na Bisheko, na Bisheko ni furaha, maana Bisheko ni jina ya Kilugha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongea maneno mawili matatu na tunakutana katika maneno yetu yako katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana vitabu vitano vya Musa, kitabu chake cha mwisho. Tunasoma 12 mstari wa kwanza, tunasimamia tu hapo. Nani anaweza kanisaidia? Nasimamisha kama watu wangapi wanisaidie. Aha, nishasema hiyo, nasema tena tunaenda kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza Mwingine atafute hicho kitabu huko huko kule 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 mwa vijana wangu huko. Tafute kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Tunapambana na muda. Naenda nishatoka kwa vijana wa kiume, mtafute ndio ndajua kama mnasoma neno la Mungu. Amen. Tunaenda kwa wakina mama warembo waliomleta Yesu duniani. Tupo. Wamama tupo. Mnanisomea kitabu cha nani? Mnasoma kitabu cha Luka 18 mstari wa 18. Tunaelewana? Huku hapa nasikia wanashikilia nini hapa? Mtanisomea ya kwanza, tunataka washirika hiyo, mtanisomea hiyo ya kwanza, lakini mshirika mzuri kabisa, si wazee wa kanisa hapana. Nataka mwingine mshirika tu mzuri atakuja kunisomea. Ukisoma hii 5, si ndio? Hii ya kwanza, kisha yeye atasoma 12 mstari wake wa 5. Hii Kumbukumbu la Torati. Mwingine atafute tu baba mzuri, anakuwa na sauti nzuri kama ya malaika wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huyo baba mzuri atanisomea Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5. Mzee wa kanisa usoma tu hapo tu ndio tusonge mbele. Biblia inasemaje baba? Wewe ndio wa kwanza. 12 mstari wa kwanza.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako.
Amen. Niko tu amri zenye tumepewa na Mungu na hukumu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amri tuliyopewa na Mungu na hukumu tulizopewa ili tufanyeje? Tufanyeje? Tuzitunze, kanisa la Bwana. Amri tulipewa na Mungu na hukumu tulipewa na Mungu ili tufanye nini? Tuzitunze. Kanisa, tufanye nini? Lalamika. Tuzitunze. Amen. Na hizo amri tunazikuta wapi? Tunaenda sasa kwenye kile kitabu niliwapa wa mama Luka 10 na ngapi? Mstari wa ngapi? Inasema je, mama mrembo anisomee. Wamama mtashinda mnazubana tu mnakimbiana na muda.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?"
Twende.
Yesu akamwambia, "Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ndio.
20. Wazijua amri.
Akamwambia hivi, wazijua nini? Hizi ndizo amri tulizopewa na nani? Ili tufanye nini kanisa? Ili tuzitunze. Huyo kama haujatunza amri hizo, mbingu hauendi. Naeleweka? Kama utunze hizo amri, mbingu hauendi hata uwe na mali. Amri ya kwanza inasema nini? Akasema nini?
Usizini,
Akasema usizini, usiue, usiibe,
usiue, usiibe, usishuhudie uongo.
usishuhudie nini? Kanisa hatuko waongo. Unasema ndio, sisi ni waongo. Nyewe mnasema je? Hatuko waongo. Mko waongo. Nataka kuambia uongo wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Acha pale mtumishi wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki. Nani jina la Bwana libarikiwe. Nani yule mwenye alishika kitabu kile kitabu tena Kumbukumbu la Torati 10 na ngapi? 12 mstari wa 5. Unasema nini? Niliambia wababa wamoja wajitahidi. Wababa mpo?
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5.
Kibali hamna maiki. Hapa mimi narushana mtandao watu wasikie mafundisho.
Neno la Mungu linasema,
Nasema kwa sauti kubwa.
lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Ndio. Aha. Ndio.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Pahali Bwana atakapopatafuta akapachagua, akapaweka jina lake, uso wenu kanisa muelekee wapi? Hapo mpaangalie, kisha tufanye nini?
Na Mstari wa 6.
Wa 6.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa,
Sadaka zenu mpeleka wapi? Huko wapi? Huko ni wapi? Hapa wapi? Pasi ya siri. Naogopa sasa kusema mwenyewe mko waongo. Si hakuna mko waongo. Mko waongo. Baba hujarudi baba. Aha, twende.
Na dhabihu zenu
Ubebe na nini? Na dhabihu zenu.
na zaka zenu.
Na zaka, mnajua zaka? Wangapi walitoa zaka leo? Waweke mkono juu. Weka, usisikie aibu. Tuko kwenye mafundisho, weka mkono juu, walitoa zaka leo. Na mimi niko hapo nitoa leo. Tukisahau mikono, weka juu, msimameni wenyewe toa zaka leo, msimame tu. Mimi sitaki mcheke, tuko kwenye mafundisho Bwana. Si kila kitu mtakuwa mambo tu kawaida. Kuna bwana manaka maji na wapige ndio mjue msimamo. Wewe ulitoa zaka leo, wasimame juu. Hivi sasa hivi kweli watu hawako waongo. Mchungaji unaangalia huko. Unaangalia unaona simama leo nakaa. Hii ndio mfunze kanisa. Kanisa kama alijui kutoa zaka, hakuna mbingu tutaenda hata tunaimba. Hivi mnanielewa? Aha, tuseme hivi mlikuwa hamjapata. Maana yake wewe ulikosa kuibu mwenyewe atakupa 10,000. Mungu atusamehe. Mimi nikianza kufundisha na ibishana, wewe uvimbe upasuke, watakuzika, tutakufufua, unaendelea. Hey, kwa sababu hao wachungaji hawatakuonya. Mimi inabidi nifanyeje? Hapo mimi ni mhubiri, inabidi nikufanyeje? Nikuponde, nikukanyage, nikufinyange, ninakuweka mumaji na kuweka tena na kuanika. Unakauka. Hiyo ndio mhubiri huyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnasikia hapa sadaka ziko nyingi. Si ndio baba? Sadaka za hiari, sadaka niko na hizo zote sitaki kusoma. Nina muda mdogo, lakini tutapata kama muda wa kujifunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Aha, kaa chini. Mama yuko wapi mama? Anaitwa mama nani? Mama Sango, mama nani? Mama Sango, njoo hapo niambie rafiki yangu. Wewe si rafiki yangu kipenzi, njoo. Aha. Aha. Na wewe usimame hapo hapo. Njoo huku. Kama mnaniogopa mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mpatie huyu Mama Sango sadaka. Sadaka ziko ngapi? Sadaka ni ngapi? Sema kenye naelewa tu. Hapana kunipotezea muda. Sadaka ni ngapi?
Sadaka ziko nne.
Sema kwa zenyewe unaelewa wewe.
Sadaka ya kikumi, sadaka ya hiari, sadaka ya kushukuru.
Unajua hizo tatu. Si kikumi na kushukuru na hiari, unajua tatu. Sasa basi hapo wewe unasema sadaka ziko ngapi? Nenda sasa.
Sadaka ziko nyingi, lakini nazo zikumbuka kuna sadaka ya shukrani, sadaka ya kikumi, sadaka ya hiari na ya nadhiri.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia sadaka? Sawa. Tunasoma kitabu chetu. Wewe ungalingali na ile nani hii hapo. Kumbukumbu la Torati. Mimi sitaki wachungaji wanisomee. Nataka wewe ndio unisomee. 15 Kumbukumbu la Torati 15, andika huko. 15 mstari wa ngapi? Mstari wa 10 na 10 na 11. Biblia inasema nini?
Biblia inasema mpe kwa kweli. Nitarudia. Biblia inasema neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati sura 15 10 mpaka 10 na kuendelea.
Na mpaka 11.
Mpaka 11. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa.
Ndio.
Kwa kuwa atakubarikia Bwana.
Nani huyo tutampa kwa kweli? Twende.
Atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote.
Ndio.
Na katika kila utakalotia mkono wako.
Ndio.
11. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Ndio.
Ndipo ninakuamuru na kukuambia, fumburie kwa kweli mkono wako nduguyo mhitaji wako.
Ndio. Amen.
Maskini wako katika nchi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Mfunge, hata muombe, hata muende kwa manabii kusema nipate pesa. Umasikini unasema Biblia hawatakoma masikini. Watu wote hawatabarikiwa. Masikini hatakoma katika mainchi, katika makanisa. Naeleweka? Hiyo kuna sadaka ya masikini, kuna sadaka nyingine ya mjane na yatima. Munanielewa? Unapoona mwenzako masikini, usiseme kwa nini hafanyi kazi. Hivi mnanielewa? Tuko kwenye nini? Amri zenye Mungu aliongea. Kuko ingine sadaka tunaiangalia kwenye vitabu vya niliwapa wa baba hapo. Niliwapa kitabu gani? Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 12. Biblia inasemaje huko? Unasimama haraka. Babongana anatafuta.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 12.
Huko mbali sasa, huko unasomea hapo, huko nyumba mpaka watu wanageuka shingo zikavunjika. Biblia inasemaje?
Biblia inasema ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu,
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, Sisi watumishi wa Mungu aliye hai si zaidi?
sisi si zaidi? Lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
Bado wewe unashusha mkono. Nenda kusoma.
Amina. Mstari wa 13. Hamjui ya kuwa wale wazifanyayo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu?
Hamjui wanaofanya kazi za madhabahuni watakula hapa wapi?
Madhabahuni.
Kanisa wana wapi?
Madhabahuni.
Sasa kama watoto watakula wapi? Hiyo ndio tatizo tunayo kanisa za Kipentekoste, mnasema tutaenda mbinguni, mbinguni ya babako. Hawa na Biblia inasema hawa hawaruhusiwi kuomba. Hawaruhusiwi kufanyaje? Kuomba katika kanisa. Usiseme niko njaa, kufa na mambo yako, Mungu akuone. Amen. Lakini neno la Mungu linasema hamjui wanaotumika kwenye madhabahu watakula hapa hapa. Zaka hamuleti, watakula wapi jameni? Wale wapi? Mnaniambia mko waongo. Ninyi ni wa sema sasa, soma tena mtumishi, uko fasi hapo chini.
Amina. Na wale waihudumiayo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Ndiyo, katika madhabahu.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Wanaohudumia wapi? Madhabahu. Wana nini yao madhabahu? Wana fungu lao madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la nani? La Mungu. Tusiache kukuwa tunatoa zaka na sadaka. Na Kumbukumbu la Torati anatuambia hivyo hivyo. Mzee wa kanisa, kama una maiki yako unaweza kunisomea tena hapa ili tuone namna Biblia inasema je. Wamesema sadaka ni nyingi, kweli na sadaka ni nyingi. Hata huyu baba alimwambia ninakupenda, lakini umepungukiwa na jambo moja. Nenda ukatoe mali zako uwagawie wanani? Wa masikini. Ndio kwenye nimekatiliza dada yangu hapo. Hiyo Kumbukumbu la Torati mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 22. Kuna neno nasema hapo, inasema nini? Kuna neno ndogo inasema hapo. Aha, twende baba. Biblia inasema nini kwa hili ni jambo? Mstari wa 22, 14:22 inasema nini? Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 14:22. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi.
Usiache kufanya nini wa mama? Usiache kutoa zaka ya fungo ya kumi. Kama unataka amri ya Mungu itembee na wewe, usiache kutoa zaka. Wawizi, Biblia inasema huwa baba akasema hivi, akamuuliza Yesu akamwambia unazijua amri? Akasema usiibe. Lakini kanisani watu wanaiba Sema tu, mimi nasema ukweli. Kama mtanipiga tu, mimi nasema ukweli. Tukisema kwenye kitabu cha Malaki 3, nani atakisoma? Nimalize. Kitabu cha Malaki 3 mstari wake wa 10. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Ule kijana uje unisomee.
Leteni zaka kamili.
Baba, subiri kidogo nimpe ule kitabu cha mwisho. Wewe ukae hapa karibu. Utakuja kunisomea kitabu cha mwisho cha Wakorintho wa pili 9 mstari wake wa 9. Ukae karibu karibu hapo. Twende baba, soma hiyo kitabu.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio. Twende baba. Soma.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi,
Mkamjaribu Bwana kwa njia hiyo.
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Muangalie kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Najua kunane ndio ina
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
ndio Kunane nasema, rudi kunane nasema nini? Hapo hapo nane, hapo hapo. 8 yake nasema nini?
Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Mungu atuhurumie. Tuko pamoja? Mwanadamu atamwibia nani? Wamwizi wa kanisani wamejaa, wanajaa, wanajipamba, wanajiweka vizuri. Lakini unapoangalia lumama luzuri lurembo, kumbe ni mwizi wa Mungu, lushaibia Mungu. Wanapolalamika barabarani, jamani wamwizi. Unasikia yule mama anasema waue, waue. Kanisani na nyinyi ueni wamwizi. Ueni wamwizi. Kanisani waue wamwizi. Mnamwibia nani? Mungu. Hamleti zaka. Mungu atusamehe. Tunaelewana? Baba mzima mwenye suti na kuvimba, anapumua, anasahau kama pumzi anayepumua Mungu alimpa. Zaka unaibia Mungu. Sadaka ya mjane hautoi. Zaka hautoi. Sadaka ya kutuma watu wahubiri waende nchi za mbali hamtoi. Niliwaambia zaka ni nyingi. Leo kama tulipata injili ya wazungu, kuna watu walijitolea wakatuma mishonari huku Muafrika, tukapokea injili kupitia nini? Pesa. Mungu atuhurumie. Wewe hujakaa, umechoka, mbona mimi sijachoka? Mimi nina kidonda hapa, tumbo uko wazi, bali na nijitandika. Kisha wewe mzima mwenye kujitambua unaanza zunguka ndio kae kwenye kiti. Simama hapo hapo. Tumalizane na hili swali. Amen. Tumalizane na hili swali. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalize niseme ujumbe kidogo mwenye Mungu amenipa kabla hujasoma kile kitabu. Tulikuwa tunaomba hapa Ijumaa, unaweza kukaa babangu. Tulikuwa tunaomba, ilikuwa Ijumaa, maombi ya asubuhi. Tukaanza asubuhi na watumishi wa Mungu hapa. Nikawa ninaomba, dada mmoja akaleta hitaji lake. Simama nitakusema kwa sababu ndio waletea mfano. Simama mama zako, simama tu. Wewe leo umekwama na Mungu. Shuka hapa. Mungu akaniambia hivi, huyu alileta hitaji lake. Simama hapa mbele. Akasema hivi, ndugu, tuombee kanisa liwe na upendo. Dada mama nani? Si ulisema hivi? Ulisema nijoo hapa. Sio wewe, si mtumishi, wewe ni mhubiri mkubwa. Kalinga hivi. Ulisema nini?
Nilisema tuliombee kanisa liwe na upendo kwa sababu sisi ni ndugu, tuishi kama ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maneno alizungumza. Tulipoendelea kuomba, mimi wakaja wakamleta tena yeye huyu. Wamama mniangalie, wakaleta tena huyu. Wakamsimamisha wakaniambia hivi, hebu muulize huyu anamesema wawe na upendo. Mwa hii kanisani mna wamama, mna watu masikini wa hali ya juu. Lakini hao wakina mama hawajitambui, kukuwa wanachanga kidogo kidogo hawasaidia hao masikini. Mnasikia namna Mungu aliniambia. Kwa nini anasema hili jambo? Na hili jambo ni la kufanya wakina mama. Na kanisa kama wamama wamekufa, na kanisa linafanya je? Linakuwa limekufa. Akaanza mlaumu, akaanza laumu huyu, akaleta na wengine Wamama wenye viti wakaanza kuwalaumu wamama, ili swali mulivalie nini? Mulitende. Mbingu zinakasirika, mnabidi mfanye hiki kitu. Mungu atusamehe. Basi unaweza ukaenda ukakaa. Ndio vyenyewe nilikuwa nakutafutia hivyo tu, ndio ujumbe huo. Muwe mnaangalia maskini mwenyewe ana hali ya chini, mnamsaidia. Sawa, tusome kwa kitabu na tunahitaji kunani, nataka hawa watu waje hapa, na hawa watu nawaita si kwa sababu na nini na nini, ni kwa sababu ya kile kitu kenye Mungu alizungumza mimi kikaniuma. Amen. Nahitaji kama anaitwa kama Mama Sifa. Mama Sifa yupo humo? Yupo? Wapo wawili. Mama Sifa ndio wapi sasa? Wale walikuwa wanaimba hapo. Ule mwimbaji wa kwaya nani? Kwa kina mama. Huyo ndio Mama Sifa na Nyota. Nyota uko wapi? Mama yetu mzee wa mtumishi wa Mungu. Mama yetu mzee hapo, mama mzee, simama. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine naye simkumbuki. Huyu jina yake sijui anasoma je. Nisomee jina ya mwisho hapo. Mama nani? Yupo wapi? Njoo hapa dada. Njoo hapa. Manake wale wote ni wamoja ni waimbaji wa hapa wa kwaya kubwa na wengine watatu Mungu anawapendelea ni waimbaji wa kwaya wa mama. Mnafanya vizuri. Amen. Kwaya wa mama mnafanya vizuri, si ndio? Mungu hao anawabariki. Mungu atubariki. Tunamuita dada yetu, mama yetu Mama Beti. Unaweza ukasimama. Unaweza ukaleta ile nani yangu hapo. Tunaweza tuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio tutakuwa tunafanya, si ndio? Tunachagua wawili wawili, watatu watatu tunawapa. Amen. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunafanya hivi kidogo kidogo, tunakumbuka wawili wawili, iwe 5,000 unakunywa maji, si ndio? Ili tutoe kwanza hasira ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwambia kama hii kanisa ni yangu, mchungaji, kanisa ni langu, si ndio baba? Sisi mimi na dada tunatumika, kuna kundi tunatumika ndani. Namna tunatumika kwa hiyo kundi, wakatuambia tuangalie kama watu wangapi, tuwagawie kitu kidogo, tukasema sawa. Tukasema wakatutuma Bunda, tukafanya hivyo. Wakatuambia sasa, tukasema tunabaki ingine kidogo, tuwape kidogo kidogo, mmoja hapa, mbaini hapa, wengine mwingine kama iko wapi ndio tutamtafuta. Tukaona hili kanisa letu tusiliache nyuma. Hiyo kundi inaitwa kundi la Mkristo wa kweli, ni watu kama watatu tu. Muangalie tu kwenye mtapenda. Tukasikia leo nasema kwenye tunapenda Mungu akazungumza, ndio Mungu amezungumza mmoja hapa wadogo. Amen. Sasa tunachokifanya, huyu hapa nilimkuta we njiani na mboga za majani una nani. Sasa wewe utatoa kidogo, usema ukaongeze ni kidogo tu, wagawie. Tunafanya hivi ili kupunguza hasira ya nani? Ya Mungu. Hivi ndio mtakuwa mnafanya. Mpe hapo. Sawa. Hiyo nguo uende ushone mama mchungaji. Uende ushone. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio tutakuwa tunafanya kupunguza ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Acha na sisi tupige sasa kapicha. Simama hapa watupige picha. Unajua kama mtu akisema mnachanga changa, mwenyewe wenyewe mnafikisha, mnabidi mpige ile picha ili mkaonesha wale watu kama mko waaminifu, si ndio? Mchungaji, unaweza ukaja kuomba baraka kwa hao watu na sisi tuombee baraka. Karibu baba, na utakuta nabakiana na madhabahu, hamna shida. Basi Mungu atubariki. Amen. Baba yetu unaweza.
Tunakushukuru Yesu wa mbinguni, tunasema asante kwa kuwa Mungu wa pekee wewe unatupenda na unatujali. Bwana Yesu, umetuumba ukatuweka hapa duniani ili tukutumikie wewe, tulete watu kwako, lakini pia tukutolee Bwana kama ulivyoagiza, tukatoe sadaka ya shukurani, sadaka ya hiari, sadaka ya kikumi, na tena pia nadhiri na sadaka mbalimbali. Natazama Mungu pekee, wateule wako hawa Bwana mabwana wameguswa ili kusaidia hawa wanaishi mazingira haya Bwana. Tazama Mungu wa mbinguni wametoa kwa kadiri ambavyo umewapa neema hii. Naomba Yesu wa mbinguni ukawabariki, bariki mipango walionayo, bariki utumishi walionao, bariki Mungu wa mbinguni kila jambo wanallohitaji, Mungu wa mbinguni ukawainue kupitia sadaka hii. Sante Yesu kwa kuwa Mungu wa mbinguni unaenda kuwabariki watu wako hawa ambao wameguswa ili kubariki hawa wateule wako ambao wanaishi katika mazingira haya, kama ulivyosema wawasaidie masikini, wajane, mayatima, na pia wakatoe sadaka mbalimbali kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba nikiamini kwamba watu wako hao umewabariki katika jina lako Yesu mkombozi wetu. Amen. Yesu abariki. Basi naomba usome kitabu.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 9. Biblia inasema kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Ya. Nafikiri ujumbe umeupata, si sawa? Haleluya. Yesu awabariki kwa kusikia ujumbe huu. Jamani, amina. Wangapi mmebarikiwa na ujumbe huu? Ya. Ujumbe umenihusu mimi, si sawa? Umekuhusu na wewe. Kama Mungu amekusaidia kukubariki, utoe. Si sawa? Utoe. Neno la Mungu liko wazi. Kutoa sadaka kikumi, sadaka ya hiari, sadaka ya nadhiri, kusaidia wajane na mayatima, kutoa michango mbalimbali kama harambee na mambo mbalimbali kadhalika. Hilo ni agizo la Mungu, sio agizo la kina Muhira. Sasa mwingine anakuwa na akili nyingi, anaweza kumkosoa Mungu. Hapa Mungu alikosea, mimi nitakuwa natoa hivi. Hapo mtagombana na Mungu. Mtagombana nani jamani? Mungu huwa hatanii. Na unapokumbuka amekupa uwezo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si sawa? Sio kwa ajili yako. Amen, amen. Nafikiri watu wa Mungu mmebarikiwa na ujumbe huu. Wangapi mmebarikiwa? Na mimi nikiwemo. Piga Yesu makofi na vigelegele. Amen. Ya. Ndio maana kwenye Biblia imeandikwa mtu mmoja akabarikiwa akawa na utajiri mkubwa. Kwenye Luka ndio imeandikwa. Akasema nataka niage umasikini. Akasahau kumtolea Mungu. Mungu alikasirika sana. Wewe mpumbavu wewe. Nitachukua roho yako. Na kweli Mungu alichukua roho yake. Kwa na wewe uangalie usije ukachukuliwa roho yako. Maana Mungu amekuweka hapa ili ufanye nini? Umtumikie kwa kadri Mungu alivyokubariki. Haleluya. Haleluya. Nafikiri ujumbe umeupokea. Sasa watu wa Mungu, tunaenda kwenye ibada ya pili. Na niwaombe watu mnivumilie. Na niombe SMG. Maneno yao machache. Yaani kwambia ingia, ingia kweli. Usianze kusema turuke na Masai. Usinikwaze. Mimi ni mtu wa Masai. Yaani ukishasema ingieni, waingie kweli. Na ukoona ulikuwa unasema nini? Kwaya ya Tumaini na nani mjiandae kuimba wimbo kwa huyo mheshimiwa wetu. Nafikiri ni kwaya nini? Ni Jerusalem, ni Jerusalem, ni Heaven Singers. Heaven Singers, Heaven Singers mpo? Na Tumaini. Tumaini si mpo? Mmependelewa kuliko nani wote. Sawa?
Jamani, ni washukuru sasa, si sawa?